Anatembea kwa ukuta wako, kumbe ni jirani. Anakuja kama nyoka. Unaona nyoka anapambana na wewe usiku, kumbe ni jirani. Sasa kuna mafuta nimekuja nayo, nikikupaka uso na kufungua macho, kuna jicho la tatu. Unafunguliwa jicho la tatu, unaanza kuona wachawi. Unawaona wachawi live. Unaona kama ni jirani mchawi, unamuona. Mchawi anayejibadilisha, nakwambia utamuona live. Dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya kwanza ni kupata kizunguzungu. Unapata kizunguzungu na kuona mashilingi mashilingi. Dalili ya pili ni vitu kutembea kwa miguu na miguu kuwaka moto au kutembea vitu tumboni. Ni dalili ya mtu aliyerogwa. Dalili ya tatu ni kuumwa na kichwa mara kwa mara. Ni dalili ya mtu aliyerogwa. Dalili ya nne ni kusikia watu wanatembea nyuma yako ila ukigeuka hauwaoni. Ni dalili ya mtu aliyerogwa. Dalili ya tano ni kupiga miayo. Yaani unapiga miayo na sio kwamba umechoka. Ni dalili ya mtu aliyerogwa. Dalili ya sita ni kupoteza fahamu. Dalili ya saba ni kuwa na hasira. Unakuwa na hasira, unavunja simu na kupiga watoto au mke. Hiyo ni dalili ya kulogwa. Dalili ya nane ni masikio kupiga kelele. Dalili ya tisa ni kufungwa kizazi. Unapata mimba zinaharibika, na ukizaa ni watoto wenye vichwa vikubwa na watoto njiti, watoto abnormal, watoto ambao hawajafika muda wake. Wewe ni mtu ambao nitakusaidia kesho. Na kuna mtu una watoto macho yamegeuka, shingo imelegea, mimba ililogwa mtoto akiwa tumboni. Uje na huyo mtoto nimsaidie. Dalili ya 10 ni magombi mbalimbali. Magombi katika ndoa, magombi katika majirani, magombi mtaani. Ni dalili ya mtu aliyelogwa. Dalili za ndoto za mtu aliyerogwa. Utaanza kuota ndoto na wanyama wakali. Unaweza kuota na chui, simba, ndovu, umbwa, nyoka, ujue umelogwa. Nataka nikusaidie. Unaota ndoto unajisaidia. Unajisaidia haja kubwa au haja ndogo. Unaota ndoto unalambwa na umbwa, maana yake mafanikio yako imelambwa na mashetani. Unaota ndoto unaogelea. Unaota ndoto unapigwa makofi. Unaota ndoto na moto. Unaota ndoto unasika. Unaota ndoto na watu waliokufa. Unaota ndoto na mafuvu ya watu. Unaota ndoto unavaa pangili na sanga. Unaota ndoto unakula vyakula. Wewe umelogwa. Mtu yoyote aliyelogwa nitamfungua bure kabisa. Mtu anapokutaka kukufunga kichawi, anataka usije ukawa bilionea anayefuata, milionea anayefuata. Anataka kukufunga usishike noti kubwa kubwa. Huwa anachukua ile noti ya 1000. Sikiliza vizuri. Akitaka kufunga uchumi wako kichawi, anachukua noti kubwa kwanza yako. Kwa Kenya noti kubwa ni 1000. Noti ya pili anachukua ni ya 500. Noti ya pili anaichukua ni ya 200. Na noti ya tatu anachukua noti ya 100. Akichukua zile noti alafu anachukua 50, zinaakilisha uchumi wa Kenya. Alafu anasifunga noti zote. Alafu anachukua kitambaa, anasema Musyoka, kuanzia sasa tumekufunga usiwe na hela kabisa. Anasema kuanzia sasa Esther, anakuita jina Peter, Kioko, anasema tumekufunga Ng'ang'a, tumekufunga. Anakuita Mwangi wa Moyo, Messi, anasema tumekufunga usiwe na pesa. Alafu lile fundo linawekwa ndani ya kibuyu au chungu. My friend, unaona mzunguko wa chungu, chungu cha kupikia kile cha utakuwa unazunguka mahali pamoja. Nitajenga kwa mdomo, hakuna kujenga. Nitaolewa, mwaka unaenda. Nitanunua gari, mwaka unaenda. Kumbe kuna mtu amekufunga na mavundo.